Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Baada ya kupokea kichapo kingine leo kutoka kwa Azam FC, hali ndani ya kambi ya Simba imezidi kuwa tete na ya wasiwasi mkubwa. Kipigo hiki cha Simba 0-1 Azam si cha kawaida, bali ni sehemu ya mlolongo mrefu wa matokeo mabaya yanayoonyesha wazi kuwa Simba inapitia kipindi kigumu zaidi katika miaka ya karibuni. Sasa ni rasmi. Simba SC imepoteza mechi 9 mfululizo dhidi ya watani wake wakubwa wawili, Yanga SC na Azam FC. Hili si jambo dogo, wala si bahati mbaya. Ni ishara ya kuporomoka kwa mfumo, kisaikolojia na ubora wa ushindani ndani ya kikosi. Yanga wametawala mechi 6 mfululizo. Kwa upande wa watani wa jadi Yanga SC, hali imekuwa mbaya zaidi kwa Simba. Wananchi wameigeuza Simba kuwa mteja wao wa kudumu kwa mechi 6 mfululizo, wakionyesha ubora wa mbinu, morali na uthabiti mkubwa. Hizi ndizo mechi 6 ambazo Simba amepoteza mfululizo dhidi ya Yanga. Yanga 1-0 Simba, Ligi Kuu. Simba 0-2 Yanga, Ligi Kuu. Yanga 2-1 Simba, Ngao ya Jamii. Simba 0-1 Yanga, Ligi Kuu. Yanga 1-0 Simba, Ligi Kuu. Simba 2-1 Yanga, Ligi Kuu. Katika mechi hizi, Simba imekuwa ikikosa makali, ikirudia makosa yale yale, huku Yanga wakionekana kuisoma Simba kama kitabu kilicho wazi. Azam naye aongeza maumivu, mechi 3 mfululizo. Kana kwamba haitoshi, sasa Azam FC naye amejiunga rasmi kwenye orodha ya timu zinazoiumiza Simba. Azam wameifunga Simba mara 3 mfululizo, jambo ambalo miaka ya nyuma lilikuwa nadra sana kutokea. Hizi ndizo mechi 3 za mfululizo ambazo Simba amepoteza dhidi ya Azam. Azam 2-1 Simba, Ligi Kuu. Simba 0-2 Azam, Ligi Kuu. Simba 0-1 Azam, Ligi Kuu. Mechi ya leo. Mechi ya leo imekuwa kama muhuri wa kuthibitisha anguko la Simba. Mashabiki wameondoka uwanjani wakiwa kimya, wengine wakiwa na hasira, wengine wakiwa hawana majibu. Simba inaporomoka kila kukichaa. Kwa kifupi kabisa, Simba SC inazidi kuporomoka kila kukichaa. Hakuna tena ule uoga ambao wapinzani walikuwa nao. Hakuna tena ile Simba ya ushindani mkubwa. Kila inapokutana na Yanga au Azam, mashabiki wake wanaingia uwanjani wakiwa na hofu badala ya matumaini. Maswali mazito sasa yanaelekezwa. Je, tatizo ni benchi la ufundi? Je, ni wachezaji? Au ni mifumo ya uongozi? Haya si maneno ya kawaida, ni takwimu zinazouma. Mechi 9 mfululizo bila ushindi dhidi ya Yanga na Azam. Mabao machache, makosa mengi na kuanguka kwa morali. Simba wataamka lini? Au huu ndio mwanzo wa kipindi kirefu cha giza?
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa channel hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.